Madini.com.
Si mle mle.
Picha linaanza.
Oh yeah, picha linaanza mabibi na mabwana, na leo ni sehemu ya mwisho tunaitazama Mashariki ya Kati ambayo mengi yameendelea. Nadhani updates unaendelea kuzisikia na utaendelea kuzisikia, lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupa ni kwa nini unayosikia unayasikia. Kwa hiyo kama tulikuwa pamoja kwenye episode iliyopita, picha lianze.
Lebanon ikaachwa kwenye mgawanyiko mkubwa wa kidini, kikabila na kiutawala kiujumla. Na hapa ndipo Iran iliona hii kete. Nilikwambia Iran mbali na utofauti wa kidhehebu na mataifa mengine ya Kiislamu ambayo haiwagawi sana kwa sababu wanafanana vitu vingi. In fact, Iran ina support ya Hamas wa Gaza ambao kidhehebu ni Wasuni. So mchongo sio dini tena siku hizi. Wana tofauti kubwa zaidi ya kijamii kwamba wao ni Waajemi, yani Persians, wakati wenzao waliowazunguka ni Waarabu. So namna pekee ya kuwa mkubwa ni kuwa na taifa moja kwenye nchi tofauti. Kwenye episodi yetu kuhusu Israeli tulikugusia tofauti ya unaposikia taifa, a nation, na nchi, a country. Tunajifunza pia kuna tofauti ya terminologies hizi: territory, eneo tawala, na nation, yani taifa. Tunaposema territory tunamaanisha pia state au country, kwa Kiswahili nchi. Lakini tunaposema nation, taifa, tunamaanisha identity, yani utambulisho wa watu kuanzia utamaduni wao, jamii, mila na desturi, imani, lugha na kadhalika. Kwa hiyo bila taifa huwezi kutengeneza nchi, lakini bila nchi taifa linaweza kuwepo. Wayahudi wamethibitisha hili throughout mapito yao yote ya bahati bukuku waliopitia.
Waraka ulioandikwa Wayahudi wauawe.
Utaifa ndo kitu ambacho walikikosa wote waliopita licha ya ukubwa wao, tukianzia na Waashuru aka wa Syria, Mesopotamian Civilization 5000 BC mpaka 530 BC waliyeyuka. Waajemi aka Persians Civilization walikuwa na Cyrus the Great na Darius wakayeyuka. Egypt Civilization walikuwa na mafarao, lakini siku hizi tumebaki na mapyramid na michoro ya makumbusho na of course na Mohamed Salah. Then wakaja Wagiriki, tukamsikia Alexander the Great, Plato, Socrates, lakini imebaki story kama Rich Mavoko. Wakaja wakubwa wao Warumi aka Roma Empire, then Ottoman Empire, na wote leo ni hadithi za Alikiba na Mamuga. Hata ukicheki Afrika tulikuwa na himaya maarufu na kubwa sana, milki ya Kush, ukipenda Kush Empire, ilitawala Sudani ya sasa, sehemu kubwa ya Misri ya kusini na sehemu za Ethiopia. Leo haipo. Milki ya Aksum aka Aksum Empire. Tulikuwa matajiri pia, falme za Ghana, Mali na Songhai. Sijawasahau Buganda Kingdom kwa Afrika Mashariki. Zote hazikutoboa kama watu wa moja. Leo hii kuna vinchi 54 vinavyojiita Afrika na havina sauti duniani. Ukienda Amerika Kusini kuna Inca Civilization, Maya Civilization na wengineo ambao wamebaki story. Wayahudi pekee wamebaki kama taifa lisilo na nchi, wakati empire zilikuwa nchi bila taifa. Ni vizuri kuielewa tofauti hii ya the country, yani nchi, na nation, yani taifa, kwamba taifa ni utambulisho ambao utaubeba miaka na miaka, lakini nchi ni eneo la kijiografia ambalo unaweza kulipoteza au likakupoteza anytime. Wakati tunautazama mgogoro huu wa Mashariki ya Kati, ni vema badala ya kuchagua upande wa wapi utetee, tujiulize, je, tunafanya vya kutosha kuulinda utaifa wetu? Tunaijua nchi yetu ni Tanzania. Je, tunajua utaifa wetu? I mean, nini kinatufanya tunakuwa taifa? Taifa ni kile kinachowaunganisha kijamii. Nchi ni eneo mnaloishi kijiografia. So mnaweza kuwa nchi moja lakini sio taifa moja, na mnaweza kuwa taifa moja kwa sababu ya kuendana baadhi ya vitu muhimu kama dini, kabila, tamaduni na kadhalika, hata kama hamuishi kwenye ardhi moja ambayo ndo nchi. Kwa hiyo Irani ndo miaka hii iliyotokea mapinduzi yaliyotokea kama tulivyokupa kwenye episodi yetu kuhusu Irani na ndoto nyevu za Mzee Khomeini kuwa na taifa kubwa la Kiislamu hata kwenye nchi tofauti kama era za ufalme wa Waajemi, yani Persian Empire.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Washia wa Lebanon ambao walikuwa wanyonge gai kusini mwa nchi walichukia kitendo cha Israeli kuvamia nchi yao na kusababisha machafuko zaidi, so wakaungana na PLO wa Palestina kukinukisha dhidi ya wavamizi Israeli. Hawa vijana walianza kupewa mafunzo na misaada na Iran kwa lengo la kupambana na Israeli. Baada ya kuwa organized vizuri, wakapewa jina la Chama cha Mungu aka Hezbollah. 1995 wakaweka wazi kwamba lengo lao kuu ni kuhakikisha wanalifuta taifa la Israeli na kuwaondoa majeshi ya Marekani na washirika wake yaliyotumwa kulinda amani. Mbinu zao ilikuwa mabomu ya kujitoa muhanga yalisukwa na mwenda zake kama ya haya niliyokuelezea pale mwanzo, kuteka na kushikilia mateka, mauaji ya viongozi wakubwa na matukio makubwa kama tukio la kulipua ubalozi wa Marekani Beirut, ambapo watu 63 waliuawa. Ehud Barak, kiongozi wa juu wa jeshi la Israeli ambaye alikuja kuwa waziri mkuu wa Israeli kutoka 1999 hadi Machi 2001, aliwahi kunukuliwa akisema, "When we entered Lebanon, there was no Hezbollah. We were accepted by perfumed rice and flowers by the Shias in the south. It was our presence there that created Hezbollah." Mwisho wa kunukuu. Akimaanisha walipoingia Lebanon walipokelewa kwa ubwabwa wa kunukia na maua, lakini matukio yao wakiwa pale ndiyo yalianzisha Hezbollah. Jamaa walikuwa na matukio ya kutisha ikiwemo matambiko ya kukata mtu kichwa kinaanguka chini, halafu wanapiga kwa mkono pale damu inaporuka, kisha wanapita mtaani wakiwa wamejipaka damu. Kulikuwa kuna tisha Mashariki ya Kati. Kiki ya Hezbollah ikazidi kuwa kubwa. Wakati wengine wakiwaza wakimbilie wapi kuepuka kifo, Hezbollah walikuwa wanakitafuta kifo kilipo, which iliwafanya kuwa hatari zaidi. 1990 vita yenyewe kwa wenyewe vilimalizika rasmi Lebanon. Hapa Hezbollah ilibidi kubadilika. Baada ya vita, kadri muda ulivyozidi kwenda, walianza kujirasimisha kwa kuongeza matawi mengine katika ngazi ya utawala, lakini hadi sasa wao sio serikali ya Lebanon, na hata jeshi la Lebanon ni jingine kabisa, sema halina nguvu na rasilimali walizonazo Hezbollah. Ni kama unavyoona jeshi la Iran halina nguvu dhidi ya lile jeshi la mapinduzi ya dini Iran Revolutionary Guard nililokuelezea kwenye episodi yetu kuhusu Iran. Kwa hiyo jeshi la Iran lilikuwa sehemu ya kikundi kilichoshiriki katika mapinduzi ya 1953 dhidi ya Mossadegh. Itafute hii documentary Operation Ajax aka Coup d'Etat of 28 Mordad. So Uncle Ayatollah akaona sio kweli, hawauni hili sio wa kuwaamini. Akaamua kuunda jeshi lake chemba lenye wafuasi wa kidini Islamic Revolutionary Guards. Nadhani umelisikia sana ili jina la jeshi maalum la Iran. Ni tofauti kabisa na jeshi la wananchi la Iran. Kufikia 1985 uwekezaji ulikuwa mwingi kibajeti na walianza kujitanua na kuwa jeshi la anga na jeshi la majini. Wanaripoti kwa kiongozi mkuu na sio kwa rais. Hawa ndio viongozi wake huwindwa na kuuawa mara nyingi na maadui zao kama USA na Israeli. Nadhani tuliwahi kukuletea kwenye episodi zetu za nyuma.
Qasem Soleimani had been the number one foe of the US in the Middle East for many years.
Soleimani's hands were drenched in both American and Iranian blood. He should have been terminated long ago.
Kwa hiyo Hezbollah baada ya vita waligeuza vijana wao wakaanza kujenga misikiti na kutoa misaada kwa maskini kiasi cha kuanza kupata ushawishi. Mwaka 2000 Israeli wakatangaza kuondoka Lebanon, na hii iliwapa kiki kubwa Hezbollah. Wakakubaliana kwamba licha ya kwamba kuna serikali kuu ya Lebanon, wao kama watu wa kusini mpakani wataendelea kubaki na silaha zao kuilinda nchi dhidi ya mvamizi Israeli. Kukawa kuna Hezbollah, chama cha siasa na dini ambacho tofauti yake na vyama vingine vya dini au siasa ni jeshi walilokuwa nalo, na zaidi ya yote mkombozi wa kundi la Washia ambao kwa sasa wanaonekana wana sauti serikalini. Miaka miwili baadaye kwenye uchaguzi mkuu wa 1992 chama cha Mungu wakashinda nafasi za bunge na hadi 2012 walikuwa na wabunge kabisa kwenye bunge la Lebanon waliofanikiwa kupata waziri wa michezo ambaye ni chama cha Hezbollah. Pia wana redio yao, TV station na Na pia sekta ya utalii inasimamiwa na wao. Kifupi, kuna watu ni wafanyakazi wa benki na sehemu nyinginezo ambao ni wanachama wa chama cha Mungu. So lile tangazo la mkuu wa Hezbollah kwamba tupeni simu zenu mnunue viswaswadu liliwalenga hadi raia wa kawaida ambao ni wapenzi wa chama cha Mungu kama chama. Kuna wakati wanachukuliwa kama a state within a state kwa sababu wanaendesha mambo yao kivyao, ikiwemo kusambaza huduma za kijamii kwenye maeneo yanayotawala kama hospital, shule na programs za vijana kama jeshi na kadhalika. Karibia 80% ya raia wa Lebanon wanaishi kwenye umaskini mkubwa. Hata hivyo, wamekuwa wakikingia kifua serikali ya Lebanon hata pale zinapotokea blunders kubwa kama rushwa na kadhalika. Kifupi ni washikaji na serikali ya Lebanon, but since 2022 hawana rais baada ya ndugu Michael Aoun aliyekuwa rais Mkatoliki kung'atuka na hawajaseto kuchagua rais. So nchi inaongozwa na spika wa bunge ndugu Nabih Berri ambaye cheo chake nilikuambia ni cha Washia ambao ndio Hezbollah. Nadhani umeunganisha doti sasa. Kwa maneno mafupi ni kwamba Israel waliingia Lebanon kukisaka kikundi cha PLO ambacho mwisho kilitoroka na side effects zake ni wakazalisha kikundi kingine kipya na hatari kuliko cha mwanzo. Hezbollah ndicho kikundi kikubwa zaidi na imara kijeshi kuliko vyote chini ya Iran. Kuna wengine husema hawapo kwa ajili ya Lebanon, ila ni tawi la jeshi la Irani ambalo linalenga kuwaweka chonjo maadui zake. Inakadiriwa wanajeshi la watu 100,000. Wengi wanasema ni 20,000 mpaka 40,000, which ni sawa na idadi ya jeshi la Tanzania linalofikia personnel 28,000. Wana silaha kama Tofan ya Iran maalum kwa ajili ya kulipua vifaru ambayo Iran walipiga chabo kwa silaha ya aina hii iliyotengenezwa Marekani. Zaidi ya yote, Hezbollah wana roketi 100,000 kwenye karakana yao ya silaha na inakadiriwa stoku inafika hadi roketi milioni 1 na wana drones kama 100 za kivita kutoka Irani na mengine ambayo hatuyajui. Kijiografia wana advantage ya kuwa na milima, huku Israeli ikiwa bondeni. Upande wa Israeli mifumo ya ulinzi ina sehemu tatu. Ya kwanza ni Arrow 3 missile ambayo walidesign special kuweza kulifuata bomu au kombora hata nje ya orbit ya dunia na kulilipua. Means hii silaha inaweza kufika satellite zilipo. Sehemu ya pili wanaita manati ya Daudi, David Sling, ambazo zimeundwa kwa ajili ya kushambulia drones au makombora ya adui. Na mwisho ni Iron Dome ambazo nilikuelezea kwenye episodi yetu ya nyuma kuhusu Israel, na ni kati ya silaha zenye kiki duniani kutoka Israel. Haya ndio yanayolinda Israel mara nyingi kwa zile short range missile, BAKITA wanaita makombora ya masafa mafupi yanayofurumushwa mara kibao na wauni wa Hamas na Hezbollah. Tukio la kulipuka kwa vifaa vya mawasiliano vya Hezbollah ni moja ya pigo kubwa la kisaikolojia ya kivita kwa kundi hili, hasa kwa wapiganaji na wanachama wa chini ambao wanaanza kuwaza ni sehemu gani nyingine ambayo wauni wa Mossad hawajatutekenya na ujui utapigwa wapi muda gani. Kuelewa zaidi kuhusu Israeli na majirani zake wengine na siasa zao, fuatilia episodi yetu kwenye YouTube. I hope hadi hapa nimekupa mwanga wa kinachoendelea Mashariki ya Kati na mengine mengi ambayo utaendelea kuyasikia. Imeandaliwa na Grayson Gideon. Sauti unayoisikia ni ya Razz Mtaaluma. Kwenye Instagram ni razz_mtaaluma. Try madini.com, taarifa na maarifa.